Ni wapangishaji? Ni wapangishaji nye? Ya hapo. Ni wapangishaji? Hebu jioni mara moja huko. Wewe Bright wewe. Sio basi na wewe Pemba.
Mzee baba mwenye nyumba, mzee Makoti, unalipi leo? Mwaka ile asubuhi asubuhi.
Bright yuko wapi?
Kwa
Niteni basi nataka nizungumze mara moja niondoke.
Ah, tunakusikia mzee.
Wewe unanisikiliza? Mimi leo nimekuja hapa na mpangishaji mpya huyu na nataka niwatambulishe na nimemleta. Kabla ya kusema yoyote, nataka mpangishaji azungumze chochote. Bwana, hebu zungumza nao.
Poa, vipi hapo?
Safi tu mzee.
Shega. Waiti vipi hapo mwanangu zungu? Nyama. Poa, sikia. Mbo eti mwanangu mchekechee 200 hapo jiti mbili mwanangu. Tunaleta tena mambo. Yesu. Ah. Kwa mwanangu upingu mwanangu.
Sasa hebu ngoja kwanza. Haya mambo ya jitambulisho mtafanya nini, mtapeana baadaye. Bwana atawaambia, bwana, chumba chako ni kile pale. Mimi naondoka zangu. Siku leo sina mambo mengi. Bwana, chumba chako kile, hao ndio wapangaji wenzako watakupa vitu vyote.
Fresh.
Mama Juma huyo walai jamani. Mama Juma.
Shemeji.
Hivi Mama Juma.
Wewe upo shemeji?
Ah, mimi nipo.
Mbona umenisusa shemeji yangu? Shida nini shemeji?
Mama Juma, hebu ondoa shemeji Mama Juma. Shemeji yako tangu lini nishakwambia Mama Juma?
Kwa nikuite na nikuite mai au?
Mama Juma, tambua mimi ni mume wako au umeshasahau?
Tumefikia kwenye ume tena.
Mama Juma, yaani huu mguu ulikuwa unatamani nikuone, nilikuwa nataka nije kwako, lakini sasa mume wako changamoto. Hapo sasa Mama Juma, tangu tukwambie kile kitu unaona umekiamazia kimya kabisa Mama Juma.
Ah, shemeji naomba tulipeni tu hapa. Yaani na shida bala.
Mama Juma mimi tena? Hebu shika fimbo mimi.
Najua mzee Makoti na wewe.
Mama Juma tena? Namba mate Mama Juma. Sasa
Aha, zote za kwangu ni.
sema tena Mama Juma.
Kwa hizo zingine unapeleka.
Juma usijalizi. Sasa kupigia baadaye simu Mama Juma, tuende zetu tukajivenye mali. Achana na mke wangu yule.
Ah, mimi nakujua.
Mama Juma. Basi unalima Mama Juma. Unalima baadaye tuonane.
Sawa shemeji. Je, mimi niende.
Basi Mama Juma. Mama kweli mtego wangu wa chui leo umenasa. Ah, basi hamna shida Mama Juma.
Ah, shemeji.
Ah, hamna shida.
Ah, mzee Makoti. Kumbe ni mshenzi hivyo.
Ah.
Hauna haya, wewe si una mke wako wewe.
Hivyo umetoka wapi Pemba jamani?
Wewe mbona adabu huna hivyo mzee?
Sikiza ngombe kitu.
Ah, wewe mzee kumbe adabu. Ah, kweli nimeamini ule msemo wa wahenga paka mavi nikufute.
Sikia basi nikwambie kitu Pemba.
Wewe mzee adabu huna wewe. Enda mwambia mke wako sasa.
Ah, Pemba, sikiza nikwambie.
Ni kitu gani sasa?
Sikiza nikwambie Pemba. Mimi nikupiga na hili Pemba. Ah, Pemba wewe tena?
Ah, wewe mzee adabu huna.
Kodi hautalipa Pemba, kodi.
Nini? Ah, hakuna cha kodi, mke lazima ajue.
Kodi ulipi Pemba?
Mgao anakupenda kweli kweli wewe mzee.
Achana mke. Mpige hii Pemba, piga hii Pemba.
Ah, kwa ni pale nini?
Piga hii Pemba.
Ah, so nitulize kitu gani bwana, kuongeza hela bwana.
Nampenda mke wangu, nampenda. Pemba. Moto.
5,000. Wewe mzee vipi wewe?
Na basi shika na hii Pemba inatosha Pemba.
Paka mavi nikufute. She, una adabu wewe mzee.
Basi ufanye siri Pemba.
Ah, sawa itakuwa siri.
Iwe siri kweli.
Lakini usinichezee na mchezo wako.
Za nyumbani.
Nyumbani kusafi kabisa mamangu.
Mm.
Ndio. Sijui nyinyi kusini wazima wa afya wote.
Ah, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama. Hivi ugomvi wako wewe na mke wako vipi uliisha?
Ah, Mungu anasaidia, ugomvi ule umeshaisha nini, lakini.
Mwambia mke
Ah, Ipemba, sikiza nikwambie.
Ni kitu gani sasa?
Sikiza nikwambie Ipemba. Wewe nikupigia na Ipemba. Ah, Ipemba wewe tena.
Ah, wewe mzee adabu huna.
Kodi hautalipa Ipemba kodi.
Ah, hakuna cha.
Halafu mmeo hivi nimemkuta huku ndani.
Mke wangu.
Huyu hapa anaingia.
Mke wangu alichokwambia huyu ni uongo. Mimi najua ni uongo mke wangu.
Jamani, kwani kuna nini?
Twende ndani mke wangu tukaongee.
Wewe mzee Makoti, mbona una matatizo?
Subiri, subiri.
Twende ndani mke wangu.
Taratibu.
Mke wangu wewe unazungumza muongo. Usimuone mbele ni muongo, ndio maana nimeweka nyumba za kupangisha kule. Ni muongo tuondoke ndani.
Haya, kazungumza nini?
Mzee Makoti, matatizo gani?
Mbona hajaongea chochote?
Nakwambia hivi mke wangu huyu ni muongo.
Mume wangu unazeeka.
Mbona
Unazeeka mume wangu.
Twende ndani nikwambie, twende ndani nikwambie. Acha unafiki.
Hajaniambia chochote bwana.
sasa mimi nimesema nini?
Mke wangu. Uko kuna kitu nimekwambia kwani?
Hajaniambia chochote nakwambia. Kwani kuna kitu mnachonificha?
Hamna kitu ninakuficha mke wangu. Kwani ukakwambia nini?
Hajaniambia chochote.
Ah.
Huyo mzee ana matatizo ya kichwa.
Au nini mke wangu? Kaa chini nikwambie sasa. Kaa chini nikwambie.
Ah, mimi sitaki.
Kaa chini nikwambie.
Ninachotaka uniambie ukweli. Ni kitu gani unachonificha?
Mke wangu bwana. Kipindi cha nyuma nilikuwa naigiza sana mke wangu. Sasa leo nimeona hapa niwaigizie na mimi lakini si unajua hujanipa maua mke wangu.
Unafanya.
Sawa, tuweze tundani achana na huyo. Nenda basi kule yangu. Sasa kwanza tabia kuja huku mwanza lini wewe?
Ah, hamna kwenda kumsalimia tu mke wako mzee.
Twende. Tena.
Mzee Makoti.
Sema koti kitu gani bwana, nenda kwako bwana.
Mzee Makoti. Mimi nataka uje nyumbani.
Nenda bwana.
Mzee Makoti. Njoo basi tuongee.
Nenda bwana. Kuongea nini?
Njoo tuongee kitu kimoja hivi.
Ukome mkiona leo.
Kwenda zako.
Kwa mzee. Wa vipi, mbona unakuja kuanga mchana hapa mzee wangu?
Nimekuja kuangalia mazingira.
Wa mzee, mazingira gani unaangalia mzee? Unawanga kabisa hapo mzee au?
Mange, nimekuja kuangalia mazingira.
Wa unanifanya mimi mtoto mdogo sikuoni asia kati unawanga hapa. Wa unataka kutoa shingo?
Mange. Ah, hapana Mange, hapana Mange, usifanye hivyo.
Wa mzee, angalia hapo unaona? Wa mzee, sikia sasa unakuja kutuangiaje hapa mchana mzee?
Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Kumbe watu tulali vizuri, kumbe ni wewe mzee wangu. Mambo gani haya mzee wangu unakuja kutuharibia hapa nani?
Mange yaishe, Mange yaishe, Mange.
Yaani ishaje hivi mzee?
Yaishe Mange.
Sasa wewe mzee sikia. Leo nikizinguliwa mzee wangu leo usiku.
Mange.
Asubuhi nakuja kutoa shingo mbele ya mke wako pale.
Nisamee bwana, nisamee.
Umenielewa mzee wangu?
Samee, asifike huko.
Umenielewa?
Asifike huko Mange.
Sio asipike huko mzee wangu, nikikuta mzee wangu yani nitakuchinja kesho. Potea mzee wangu. Wa mwanangu White.
Poa.
Vipi?
Fresh inakuwaje?
Si fresh mwanangu. Mambo ni gani?
Ah, ni good baba.
Kwa life unalionaje mwanangu hapa?
Ah, kama kawa mzee baba.
Naona mwanangu umekaa hapa eh? Umechili mwanangu kinamna.
Nimetulia kwa hapa.
Hebu nielekeze mwanangu White, afu najua mwanangu ah. Umekaa kishua mwanangu ah. Mambo yako mwanangu yanaonekana mazuri.
Eh, ndo maisha yetu babu. Si unajua sometime utakuwa uishi maisha ya level yako.
Eh, kweli mwanangu.
Eh, kama hivyo. Pambanaji mimi.
Oa. Anakuaje hapo?
Asiye fresh inakuwaje?
Poa poa.
Kweli.
Unaona jamaa.
Eh,
Jamaa bana.
eh.
Kipindi ujaja hapa. Ilitokea kashishe hatari.
Kwa nini tena mwanangu? Anakuzingua kivipi tena?
Na sasa kama anazingua mke huyu jamaa.
Mm. Mm.
Mwanamke ni kisu.
Ah, yenyewe mimi nilimuona pale saa zile pale, akasema kwa fresh ila ndo vile tumechili.
Kiukweli mwanamke sio poa. Yaani nilifikia stage
Eh.
nikapita naye mimi nikamkanda.
Mwanangu kumbe wewe umekaa tu hivi mwanangu kinyonge ila sio poa mwanangu, wewe hatari.
Nimegusa pale. Sasa jamaa kaja akashtukia, ile issue ikawa kubwa ikaenda mpaka kwa baba mwenye nyumba, lakini yule mtoto sio poa.
Eh. Wa nini mwanangu ngoma?
Hamna, mtoto anajua.
Unajua. Ah, kusoma mwanangu eh. Eh, niambie mwanangu.
Yule mtoto anajua. Yule mtoto sio poa. Watoto wetu hawa tunaishi nao hapo. Sasa sasa hivi basi nimepoa zangu kwa sababu namheshimu.
Ah, poa mwanangu, hamna noma.
Kwa hiyo vipi, naomba amekuvutia au?
Ah, Mwanangu umeniambia hivyo umenichanganya mwanangu, yani hapa ma feelings yako mbali kinyama mwanangu, tena si unaelewa tena ni au lazima nivutie vitu vyetu vile mwanangu, hapo lazima sio poa mwanangu.
Mm? Sio poa.
Hilo sio kwa ni mind mwanangu.
Lazima uishi naye.
Sio kwa ni mind.
Haina noma. Hakika.
Ushaniambia mwanangu au sio?
Hakika.
Basi ngoja tukagange huko mwanangu.
Anipoa babu, sisi tuko kwa hapa. Fresh.
Shemeji, mambo?
Poa.
Mzima.
Naumwa.
Ah, shemeji. Ah, mzigo ule. Ila shemeji, ipo siku nitakupata tu. Hamna noma. Tutakutana.
Wewe mwanangu Ipemba.
Poa.
Hivi mshikaji wa mia hapa. Alileta na mwenye nyumba juzi kati hivi. Hivi unamuelewa mshikaji?
Ah, huyu su Mchaga su amwita nani su chinga su Mchaga su Mchaga su to nani huyu? Ah, wewe ushachana naye yule vuta bangi, wavuta bangi vibaya mno.
Unajua, unamjua mtu kwa undani?
Ah, avuta bangi, alafu unamuogopa. Anavuta bangi yule namjua mimi, anavuta bangi vibaya mno.
Sio unamuogopa.
Eh.
Mimi mtu tunamzungumzia ili nimjue kwa undani, maana nikimwangalia itikadi zake kama sizielewi hivi.
Alafu huyu jamaa sikia. Sasa yule jamaa namtamani vibaya mno. Akiingia kwenye kumena zangu nampasua yule. Ngumi 30 je breti ambakati kidevu nimemaliza. Na namuua yule. Wallahi namuua.
Unamweza au unakuwa tu unaongea tu?
Wapi ile minyama tu miatikisa napiga kati chini. Nyama napasua zile. Nini na tule nini? Alafu shombo shombo unamwogopa yule jamaa. Wallahi nakwambia nampasua yule. Eh? Nini? Nampasua nakwambia yule jamaa. Namtamani vibaya mno kwanza. Eh?
Wanapanga kunimaliza.
Vipi?
Fresh na waje ankali damu yangu.
Kwa nini babu, mbona unakuja kuleta ndombolo nyingi hapa alafu sikuelewe?
Dombolo oh bright.
Poa, sikia kwanza wewe, mbona unaleta mambo ya ushakunaku mwanangu?
Hamna so shakunaku.
Sikia babu, unaenda wapi babu? Hebu kaa chini kwanza tukuelekeze, tukupe maelekezo. Alafu kuja kuzingua baadaye tunakuja tunataka lawama mwanangu. Unajua wewe naweza nikakufuta duniani.
Hamna. Eh?
Naweza nikakufuta mwanangu usionekane. Alafu sikia.
Bright.
Wewe sikia.
Hamna so hivyo.
Wewe mwanangu wewe.
Bright. Bright. Bright.
Uendelea. Endelea kufuatiliana, umesikia?
Ah, mama. Mzima.
Mzima, vipi?
Kwema.
Kwema.
Wapi tena?
Naenda hapo kisimani kuchota maji.
Kwa sijakuonaga kwa ukaribu. Kumbe ni kisu hivi.
Wewe na hebu acha mambo yako.
Da. La haula wala quwata. Ah. Vijora vile vinakuficha vitu vingi. Kumbe kipo. Da. Sasa kuficha. Nimekuelewa kinoma.
Hebu acha mambo yako bwana. Kwani wewe hujui mimi mke wa baba mwenye nyumba?
Ah, sio shida. Yule mzee sana. Yaani mimi na uhakika hata usiku yeye analala tu.
Kumbe huyo kijana anijui. Alafu kumbe huo ndo mchezo mke wangu. Tawaonesha.